Sema nini wadau? Unajua hapa mtaani kuna mjamaa ambao kaingia nini anazingua, anabaka dada zetu, anaiba kuku nini, afu sisi tunamchukulia kinyonge kwa sababu vijana hapa mjini hapa katukuta ujue. Umeona? Afu nyinyi mnachukulia habari za kinyonge nini, afu kwao tunapajua vile vile. Kanini tunamkimbia siku yote tunaenda kumharibia mtaani kwao pale. Au mnaonaje nyinyi?
Kweli swala hilo.
Umeona? So anakuja hapa nini anachukua dada zetu tu anaenda kuwafanya anavyotaka, kuku nini. Alafu sisi tunamchukulia vile vile kinyonge, afu ukiangalia folena tukatoka kwao huko Mbwinde anakuja hapa kutuzingua sisi.
Dogo sana zingua yule.
Umeona? Basi tulie sasa nyinyi hapa, mimi napanga fresh, umeona? Sisi tunatimba pale kwao night kale nini. Tunaenda kumharibia kweli. Umeona? Asije sichukulie kinyonge.
Wewe mbona uchange?
Kwa mshikaji mwenyewe huyo hapo bwana.
Oya vipi?
Kama kawaida naambia
Mbona unakimbia bila sababu yoyote?
sijui mwanangu amekimbia nini mwanangu.
Hujui sio? Sasa wewe mbona hujakimbia?
Hamna kama mbona hivyo rafiki yangu.
Wewe unajifanya wewe bonge la mbabe sio?
Hamna babu yangu.
Sasa mbona hujakimbia?
Hamna.
Hamna eh?
Bwana sio la kinyonge rafiki yangu hapo anichukulia hivi.
Sikiliza. Nyamaza kimya, nitakuzingua ujue. Umesikia? Nitakuzingua, nitakutia bonge la bichwa.
Mwanangu ndo anakusola kinyonge au
Tulia.
kama baridi
Sikia? Wewe si mbabe. Nifuate huku sasa kama unaweza.
mwanangu ndo umechukulia kinyonge au sio? Mwenyewe nakuweza vile vile.
Ripoti.
Naam baba.
Ulikuwa wapi kwa kipindi hiki cha kama masaa mawili au 1.5 iliyopita?
Ni baba, si ndio nielekeza kwenye shamba baba.
Tatizo siku ni kwamba unajua ile ukichelewa yani dakika 5 pasi na kukuona katika macho yangu mimi huwa napata kizunguzungu. Sipendi usiishi hivi. Nusu aidha dakika 5 nisipokuona katika macho yangu nasikia vibaya sana.
Oya vipi hapa? Oya sister, huu msukulo umeutoa wapi huu?
Hey, Dula, kwa nini unamwita mwenzako msukule?
Huyu mtu. Kwanza hiki sio kituo cha kulelea watoto yatima. Wewe umemokota mtu from wewe unamleta nyumbani hapo, toa mjua alipotoka sister. Mambo gani sana unafanya? Sister.
Dula, kwa nini unakuwa hivi lakini eh? Unaanzaje kumwita mwenzako msukule? Eh? Unaanzaje kumwita mwenzako jina la ajabu ajabu? Huoni kama ni vibaya?
Dula, naomba uwe na adabu. Hauna kuta bangi siku hizi?
Yaani wewe ndio ulikuwa unakutafuta kichizi, yani leo umeingia kwenye timing yangu yani. Kwanza wewe umeoa, umeolewa. Haiwezekani unamchukua mwanamke afu unamuoa unakuja unakaa naye kwake. Akatoe mwanamume. Tafuta sehemu ukae naye sasa. Mambo gani unafanya? Wewe wa kiume. Wewe shemeji gani? Wewe si unamuonea tu dada yangu.
Dula, unamtusi yeye, unanitusi mimi eh?
Kwani mimi hapa naongea na sinaongea na huyu?
Nimekuja swali. Unamtusi yeye, unamtusi mimi?
Na mtusi huyu hapa.
Yeye hujamtusi, umenitusi mimi eh? Yeye kukaa humu awekwe, akae, aniweke, eh? Nimweke, wewe inakuhusu nini eh? Wewe ni mdogo wangu tu, inakuhusu nini? Na wewe pia umri si umeshafika? Kwa nini usitafute kwa mtu wa kukuweka au ukaenda ukamweka mkawekana? Unakaa tu hapa. Kwanza huna adabu, huna msaada, huna jambo lolote eh? Kwa nini unanipanda kichwani? Kwa nini unanipanda kichwani Dula? Sasa nakwambia ushike adabu yako. Baada ya leo sitaki kusikia hiyo kauli yako. Ukiendelea mawili utachagua uondoke zako au ukae hapa kwa adabu zako. Kama ukiambiwa huna adabu ndio unaona uzidi kufurutu ada, sio hapa. Sitaki. Kama huwezi, njia nyeupe nenda. Tena nakwambia, oh, tuheshimiane.
Lakini fikiria mambo ninayokuambia. Usiokote watu utatuletea majini humu ndani. Jini la kwanza lipo, unatuongezea majini mengine. Mambo gani unatuletea?
Wewe mwenyewe jini shetani wa mguu mmoja.
Ndio mwanangu.
Ah, fresh mwanangu. Mwanangu mbona nyumbani utuliwe?
Mwanangu michakato hapa na pale ndio maana nakuta nyumbani situlii sana kivile, basi unajua.
Unajua jana nimekuja sijakukuta, nimekuja mara ya kwanza sijakukuta, nimekuja mara ya pili sijakukuta, sijui ulienda wapi sio.
Ukuja saa ngapi, mida saa ngapi? Maana yake jana mimi kuna sehemu nilienda, afu nikarudi. Sijui ulikuja muda gani?
Nilikuja kama saa 7 saa 7 hivi.
Basi nilitoka mwanangu. Kweli nilitoka unajua.
Sasa mwanangu hapo juu kuna issue. Kuna mtu kaniletea dude ile. Mimi mwenyewe hata kutumia sijui, nikasema sasa ngoja nimpelekee mtaalamu wangu tukafanye mambo.
Bwana. Bonge la dili hapa bwana. Niambie sasa mwanangu.
Sasa mwanangu huyo mimi hata jinsi ya kutafuta majina sijui.
Acha bwana.
Kwa hiyo hapo mwanangu mimi nataka hela.
Fresh mwanangu. Kimefika kwa mimi? Fresh. Ila sema unataka shilingi ngapi uletewe shilingi ngapi manake? Uletewe shilingi ngapi labda?
Sawa. Sasa hapo mwanangu weka nitafutie 30,000.
Wewe kwa kuwa wewe wangu nakuletea 20,000 unasemaje?
20.
20 fresh mwanangu.
Lakini sio mbaya mimi kwa sababu nakuamini. Weka uze chochote kitachotokea utakuja kuniambia.
Au sio? Amani.
Hapo basi.
Poa.
Ah, ndugu.
Wadogo, hebu acha kwanza simu. Hii maongezi yote mlikuwa mnaongea nimeyasikia. Wewe kama vipi niachie mimi nikauze hii simu.
Hebu kwanza simu. Ngoja kwanza.
Mimi mteja ninaye naenda kuuza mimi. Sasa mimi uniamini dogo?
Basi fresh, usijali.
Bei gani unataka?
40 tu basi utaniletea bro.
Sikiliza nikwambie. Hapo unakula 35, mimi nauza 45 unakula mimi. Sawa? Wewe kama vipi nisubiri.
Poa.
Kiroho safi mwanangu anikunjua wale. Au sio?
Poa bro.
Poa poa.
Haina noma.
Maana nimesema mpaka ninachoka. Hivi wewe Dula, mdogo wangu, unajisikiaje kila mtu anakutia mdomoni, eh? Kila mtu anakusema wewe vibaya, eh? Mwizi wewe mdogo wangu, tapeli wewe, eh? Kosefu wa adabu wewe. Kwa nini lakini, eh? Kwa nini unanitukanisha, mdogo wangu? Kwa nini unanifanya watu mimi wananidharau kwa ajili yako, eh? Kwa sababu gani? Sinasema na wewe Dula.
Ushamaliza kuongea?
Sijamaliza, unanitia aibu.
Ushamaliza kuongea?
Sijamaliza, unanitia aibu. Huko kote naitwa dada yake mwizi, dada yake mwizi. Nasikia aibu, naona uchungu. Yaani navuta picha ni siku gani ambayo nitaletewa maiti umechomwa umebanikwa. Najisikia vibaya. Alafu nakwambia unaniuliza ushamaliza. Sikia nikwambie Dula, tuko wawili tu. Hatuna baba, hatuna mama. Mimi ndio mama yako, mimi ndio baba yako. Na wanasema asifunzwa na mamaye, hufunzwa na ulimwengu. Sasa ibebe dunia kwa ngata.
Mimi naona nizingua sikuelewa wala ninanimshia tu. Wewe unaongea maneno mengi kama meza CD bwana. Kaa wewe basi ufaidi. Yaani iko ndio choniitia hiko.
Asante sana.
Ah, nazingua sisi.
Asante. Siku utakutana na raia wana hasira kali watakapokuchoma ukaja hapo umebanikwa kama mshikaki, ndio utajua kama mimi na nimeweza CD au mimi kama ndo CD sijui shinanga. Yaani wewe ndio utajua siku hiyo toletwa hapa. Kama nyama hapo porini wamekubanika huko, ndio utajua. Lo. He. Mtoto uambiwe uambiliki mtoto. Usemwa usemeki. Dula wewe kila mtu akujaza mdomoni. Leo 40 zinavunja jiwe. Sikwambiwe mwanadamu kila mtu akugune, kila mtu akwambie leo. Lakini shauri yako, madhali mimi nasema usikii, asofunzwa na mamaye, ufunzwa na ulimwengu. Jela inakuita. Utaenda huko ndo utajua, utaona maana mti mdogo mbuyu. Huko wanaume wale wanaume hasa wenyewe wale mibaba ya miraba saba inalia kama watoto wadogo. Siku ndo utajua.
Oya. Oya dogo.
Poa na vipi?
Fungua.
Nani tena mwanangu nakuwa hivyo watu na nini? Ah, mkubwa.
Mkubwa. Mkubwa nini? Nipe simu yangu. Naomba simu yangu, kama una simu nipe pesa yangu.
Kama Dula hajakupa hela.
Unasemaje?
Mimi nilikutana na Dula siku ile nimetoka pale nimekutana na Dula nikaja nikampa akasema bana mimi simu naenda kuuza, utakuja na kuja nikupe hela.
Dula.
Ndio Dula.
Mama, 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 tumeshadhulumiwa. Dula mshenzi uko dadake mwenyewe muhitaji Dula. Dula mshenzi.
Sema tipu Dula, mimi siwezi kukubali, haki ya Mungu atabeba ujauzito wangu. Mimi sio fala.
Yule anavyomjua mimi hawezi kutudhulumu yule. Kwani yuko mbali?
Nakwambia yuko wapi?
Maskani yake kule tondoke. Yuko kule tondoke.
Unakujua alipo?
Na pajua alipo.
Twende, haki ya Mungu atasema na mimi leo. Pumbavu sana yule Dula. Yaani nitakachomfanyia huko, haki ya Mungu atajuta kuzaliwa. Sikia, umgujo ulikopo wako. Mdogo wako sio yupo?
Hayo.
Sasa mwambie hivi, kama yeye msela, mimi mwenda wazimu. Kama yeye anavuta bangi, mwambie mimi nakula mavi. Sawa? Na nitachokuja kumfanyia hiki kijiji kizima utaniona mimi mbaya.
Tatizo nini?
Tatizo unalijua. Na ndio maana hata wewe unanenepa kwa ajili ya pesa zetu. Sasa nakufahamisha kitu kimoja. Mwambie hivi, atuletee pesa zetu, la sivyo roho yake halali yetu.
Namwambie kama amezoea kuwachezea wengine ndo hao hao, sio sisi.
Unaelewa wewe?
Makubwa. Wezi wakubwa, Mungu awalani mchome moto.
Mdogo wangu, nimekaa muda mrefu hapa, nilikuwa nakusubiri wewe. Hivi kwa nini ugomvi wako wewe na huyo mwenzio ukauhamishia kwa dada yake eh? Na isitoshe hadi umefikia kumtukana matusi makubwa eh?
Dada, Dula ana tabia mbaya sana.
Eh.
Na hakuna asiyojua ndani ya kijiji kama Dula ana tabia chafu, tabia ya kishenzi. Kwa hiyo mimi siwezi kukubaliana na tabia zake za ajabu ajabu.
Sawa, Dula ni mbaya sana, sawa, unaelewa kuwa lile jitu ni mbaya, likorofi hapa kijijini, kila kona linavuma. Sasa kwa nini usimdharau, usiachane naye tu?
Nasema hivi dada, yule Dula mimi hawezi kunidhulumu. Na ninakwambia hivi, sitoweza kukubali mtu mpumbavu mpumbavu kama yule mtoto mdogo aje sasa nifikie mimi kunichezea ndevu zangu. Hiyo swala haliwezekani. Sikubali, sikubali, sikubali hata siku moja. Wewe unamtetea Dula kama nani? Unamtetea kama nani? Na mimi hilo sitakubali dada. Lazima nitakutana naye huyo Dula.
Tatizo lako wewe mbishi, lile jitu wanakijiji wote wamelishindwa, utaliweza wewe eh?
Wanakijiji nani? Mimi namuweza yule, namuweza.
Eh?
Hao wanakijiji wote wananitazama mimi nafanya kitu gani? Mimi namuweza yule. Na nitamuonyesha hadi hata hizi. Mikono yangu itatoa roho yake, pumbavu kenge huyu.
Ila mi kama dada yako nimekukataza, sitaki ujinga huu.
Hapo mwanangu kiroho sana. Siku nyingine hai kama kawaida.
Yaani usijapata nendeni basi.
Ndio hivyo sasa, usitaki kutukoromea wewe. Unakoroma hivi?
Mimi siwajui wale.
Unawajua umewapa nini? Eh?
Mimi sijawapa kitu wale.
Umewapa.
Sijawapa kitu.
Mimi sikuona hapa wanahesabu hela. Nimeona kwa macho yangu wanahesabu hela. Hukuwapa kitu, si ndio? Ish. Dula. Naomba hela zangu. Nipe hela zangu. Alikwambia nani uchukue pesa zangu chumbani?
Dada sikiliza. Sasa unataka wale waniue. Wale unataka waniue.
Wakuue ndio. Mimi ndio nilikutuma wizi. Eh? Mimi ndio nilikutuma ukaibe. Wakuue. Tena wakuue wakuzike huko kwa usiniletee matafurani mimi.
Kwa dada una hiari sana ya pesa kuliko roho yangu dada.
Za kwangu natafuta kwa jasho. Zako. Wewe unajua mimi pesa zangu nimeweka kwa akiba yangu. Unajua nimeweka kwa ajili ya nini? Eh? Wewe uli hapa, hunywi hapa. Eh? Unakula unachokitaka, unavaa nguo unayotaka, mimi nakununulia. Kwa nini una fadhila wewe? Kwa nini una shukrani unataka kunitoa roho yangu? Eh?
Umemua mamangu na babangu bado unataka kunimaliza na mimi, hasidi we nunda mla watu. Huna haya wewe. Mwanamume mzima mwizi. Mbona wenzako wanafanya kazi? Kwa nini usibebe zege? Kwa nini usihangaike hata ukachimba mashimo hata ukokota makopo? Ukapata riski yako, unaenda unadhulumu watu haki zao. Unafikiri midomo yetu mizuri? Muangalie vile mbwa wewe. Kwanza sikutaki hata kukuona. Kama rafiki zako leo wanataka kukuua wewe kwa mapanga, kesho watakuja kuniua mimi na familia yangu. Sitaki, nakwambia. Kefule mmoja we. Sasa ndio nakwambia kama ulikuwa unasema mimi ninaongea, leo ninakuonyesha vitendo. Mbwa mwana haramu. Subiri. Usikia. Usoelewa, usokuwa haya. Jao. Toka! Sitaki, nimekuchukia leo mwanzo mwisho. Toka.
Dada unanifukuza mimi?
Nenda mwana kwenda. Nenda, sofunza na mamaye, funza na ulimwengu, nenda. Nenda. Haya. Beba. Okota okota nayo takataka yako.
Mimi naenda.
Okota.
Lakini usinitafute.
Sisubutu.
Hata ukisikia nimekufa usinitafute.
Tena wakuzike family la sitaki hata kukuona. Nenda. Toka. No. Ama kweli watu wanataka watoto lakini wengine wanajaliwa kokoto. Na asingekuzaa mama yangu ungemuua wewe. No! Wewe mtoto chango la mwisho, chango chafu. Mtoto gani utasikia mwizi wewe, tapeli wewe, kila kitu wewe. No.
Dada, dada. Simu inaita.
Aha. Halo? Hey, habari yako? Huku sisi hatujambo tu. Wote wazima. Yale mahindi
Ni mkubwa. Mwambie ndugu yako mimi ni mtu mmoja hatari sana, sina masiara, sawa? Alafu pesa alochukua zitamgharimu kabisa yani.
kachukua wapi?
Hilo swala muulize ndugu yako. Pesa alochukua zitamgharimu.
Kachukua bei gani?
Nakwambia hilo swala muulize ndugu yako, pesa alochukua zitamgharimu. Sawa?
Kachukua bei gani nikulipe basi?
Mimi sina haja ya pesa zako. Ila mwambie sasa, mimi ninachotaka sasa hivi ni roho yake. Sawa?
Roho yake
Bi mkubwa jitayarishe na turubai nyumbani kwako. Hebu leta simu. Akija mwambie mimi nimekuja.
mwizi!
Nitakupiga bonge la bichwa, umesikia? Nikusikia unainua mdomo wako.
Kwani kumetokea nini dada?
Sielewi, eti mdogo wangu kachukua hela za watu, sio kachukua wapi? Analijua jitu lenyewe la hatari, anaenda kuchukua hela zake jamani.
Lakini kaka mimi nilimwambia.
Alafu amesema anaenda kumuua, si nitafanyaje? Mungu wangu. Mungu wangu.
Yaani ndugu yangu, tunachotakiwa sisi ni kukomaa tu mpaka shamba letu linakuwa jeupe.
Ah, sawa.
Eh?
Kweli.
Sasa si umeona kama kile kiploti kile cha yule mzee nani?
Sema umepiga leo.
Ah, nisije nikasahau kama jana bure.
Hamna.
Sasa ile robo ile iliyobaki, ile mimi naifumua kesho asubuhi sana, ukija tu pale mimi nimemaliza.
Aspoa.
Eh?
Fresh.
Ushanielewa bwana? Basi.
Wewe unaona leo mwenyewe kazi nilivyopiga babu, naenda kupiga msosi wa maana.
Mimi sina kukubali mdogo wangu.
Haina noma.
Eh.
Poa.
Haya bwana.
Utafutie nini sasa bro? Mbona hivyo sasa unitafutie nini sasa?
Yaani nilikuwa nakutafuta kichizi.
Wewe unitafutie nini sasa?
Oya nini? Eh? Nini? Nani? Eh? Nasibu. Nani? Eh? Nasibu, mbona sikuelewi, niambie nani? Nani? Eh? Wewe Nasibu, hebu sema nani? Nani?
Habari ya saizi.
Safi, mambo hivi.
Mbona upo hapa?
Nimepumzika tu, nimetoka kujisaidia wakati niko na bora nipumzike tu.
Lakini wewe ni mgeni hapa.
Mimi mwenyeji wa kijiji hiki, kuna shangazi yangu hapo kati hapo nyumba za pili hapo. Ndio ninapoishi mimi.
Basi hiyo sio sehemu nzuri ya kukaa kwa sababu shamba la watu nilifanya uondoke.
Maji ya shingo na tapa tapa mfa maji. Kazi ya nini yote kote kwenye maji. Sina nini katapa tapa mfa maji. Sina nini kazi kwako mfa maji. Ujue ukiishi tu mazingira tu mengine unapata pressure. Feva zinakuwa kali. Kwanza kuwa mrefu rogwi. Wala mwanga tena. Mlevi yeye wakati wote tu anafanya tu mambo yake tofauti, yaani binafsi. Maji ya shingo na tapa tapa mfa maji. Sina nini kazi kwa kwenye maji.
Kana. Vipi?
Yes, na pia.
Fresh, mambo vipi?
Mkazuzu tu mwanangu upo.
Oya.
Kwanza tano kwa sio wewe tu. Wewe unakaa vile wa kijiji bwana, rafiki yangu.
Kule bondeni nimemwona mtu sijamuelewa kabisa.
Yaani basi ngoja atakuwa na hela tuanze tupige huo.
Sio hela. Yaani mimi nimemuona yule mtu anaonekana sio mtu wa kawaida.
Wewe mbona sikuelewi, ngoja. Yaani huyo mtu atafuta watu, yani anashamba yake atafuta watu majembe walime au kivipi?
Hakuna, yani mtu tu fulani, yani mimi binafsi nimeshindwa kumuoji, lakini yule sio mtu mwema kwa jinsi nilivyomuona.
Ah, nimeshaelewa. Yaani
Atoe maelezo vizuri.
yaani unamaanisha mgeni wa kijiji hiki. Yaani stranger, the strangers woman, si ndio? Basi haina shida. Twenzetu. Sasa ngoja bwana. Wewe ngoja. Hii si nani? Hii unaweka hapa, umesikia? Alafu mtakuli.
Ifiche vizuri basi.
Au ni mtu hapa, twende kwanza. Mimi nakwambia yaani hapo sasa. Yaani mimi hapo.
Mtu mwenyewe alikaa hapa, aliegemea mkorosho.
Kwamba unasema?
Aliegemea mkorosho.
Alikuwa hapo. Hapo, si ndio?
Alikaa hapo hapo.
Alikaa hapo hapo.
Hapo hapo aliegemewa nani mkorosho, sijui kaelekea wapi.
Sasa rafiki yangu wewe unamwona mtu amekaa hapa, alafu mgeni mwanangu. Wewe bado umalize tu hapo hapo, unamwacha rafiki yangu.
Sasa nimalize, nishamjua kama huyu mtu mwema au mtu mbaya.
Mimi nakwambiaje, yani mimi sikufichi kaka. Yaani huyu mtu angekutana na mimi sikuficha, ni haki ya Mungu. Yaani leo ndo angejua utofauti wa kufa asubuhi, kufa usiku na kufa mchana. Ningemaliza hapa hapa na sikufichi, ningemswali kama swali hayo, ningemswali kama swali hadi mwenyewe angejua kinini. Leo nakuta sura kama ngine kama hizi, una sura kama hiyo, bado umalize, unafeka tu kabisa unamaliza. Unifuata kule kwa mbwembu, kuna mtu rafiki yangu. Sasa tunafanya nini?
Nakwambia mimi sijamjua kama mtu mwema au mtu mbaya au.
So aina gani? Mimi nakwambiaje? Umeshanifahamu? Watu kama hawa wewe haitaki kwa sababu mimi sikufichi. Hao wengine alishababi. Wamekuja tu huko kwenye kijiji kutega tu mabomu yao tu watripue. Dunia ishakuisha hii kaka. La kushaniusa tayari.
Okay, poa, tuondoke, huenda tukamkuta mbele.
Sio tutamkuta mbele wewe umeharibu. Mimi nakwambia tifua tu ubongo hii ni frigisi kongosho bandama puko.
Kaka, kijiji chetu siku hizi kinaharibika.
Huu ndio wakati wa kuonyesha uwezo wako.
Mimi hapa nimeimba mziki na kina Mbaka Mchena Majalaja bendi moja. Tulikopo tunajiita watu Wenye akili timamu enzi zinaitwa Knowledge Band.
Ah, zile. Ndiko mimi nanili naenda shule saa kwanza.
Sikiliza, sikia.
Kipindi tunaimba najuta ni kinda langu lenye rangi ya chungwa, malengo ya
Mambo yenu hayo hayo kila siku. Sema huyu muongo muongo.
Sikia. Kama una pointi za kuongea, sawa?
Muongo muongo sometime huyo.
Kama una pointi za kuongea, bora uyaache.
mimi msikiza mziki, mimi mpaka mpira nimecheza Super Matimila. Nimecheza mpira mimi Super Matimila. Mimi nacheza mpira goli linashinda.
Wewe kama umeshasikia leo umeenda kunywa saa ngapi?
Sio mimi nasema habari ya mpira. Wewe pombe zangu zina mimi ninyi nisinywe na kuhusu nini nyinyi?
Wewe mpira umechezea wapi? Mpira mbona hivyo? Mpira umechezea wapi?
Nimecheza uwanjani, mpira uwanjani.
Uwanja gani umechezea mpira?
Uwanja gani?
Wewe hata daladala tano upige hata mbili apige.
Si football.
Wewe daladala apige?
Amekwambia nani? Mimi wewe nimecheza mpira mimi na marehemu Kunde Keto.
Apige daladala apige.
Wewe unamjua Kunde Keto? Nyinyi mnamjua Kunde Keto.
Eh, nani?
Oya.
Kunde Keto.
Mwenyewe sijui wapi.
Unaenda
Nenda kisimani.
sasa, kwa nini haujaniaga?
Sasa mimi sinaenda kisimani.
Wewe matatizo yote yanayotokea hapa unayajua juu ya huyo mtu anayewabakabaka watu anafanyaje, au una hamu ya kubakwa au unataka ubakwe ili mimi nipate aibu hapa mtaani? Mimi kwa taarifa yako, mimi sipendi kuharibiwa jina. Ushaelewa? Sipendi kuharibiwa jina, haswa na huyo mwandazimu anayefanya balaa, na nishaahidi chochote mimi nitamfanya iwapo tutakutana watu wawili. Mimi najiamini, lakini sio kwa kunifanyia visa namna hiyo. Lete hii ndoo hapa.
Nenda kachote.
Mimi huwezi ukaniumbua hapa. Una rosto wa kubakwa eh?
Basi nenda wewe kwa kisimani.
Ndio nishasema mimi ndo nitaenda kisimani. Mimi mbabe hapa.
Tatizo lako nao unapenda maneno. Kama wewe mbabe si ufanye kama unaweza.
Hadi sasa unavyomuona huyu, yapata siku ya 4 toka amepigwa na kijana huyo ambaye amempatia kipigo.
Unaweza ukaniambia kwa nini, kuna sababu gani au chanzo ni nini mpaka yeye anafikia hatua ya kumpiga?
Watu walioshuhudia eneo la tukio wanasema alikuwa anahitaji kumbaka pindi alipokuwa akitoka kukata kuni. Katika purukushani alizokuwa nazo pale, ilionekana amemshinda nguvu ya kutaka kutimiza lengo lake, ndipo alipoanza kumpatia kipigo na kusababisha kupoteza fahamu kabisa, na hadi sasa analeta fahamu na kupoteza.
Mshapeleka hospitali?
Hapana,
Kwa nini?
hatukumpeleka hospitali kulingana na kipato chetu. Ndio maana tumefikia hatua ya kukupigia simu ili uje kutusaidia.
Basi tutampeleka hospitali, lakini vile vile nataka nikutane na serikali ya kijiji ili tujue huyu mtu tunamshughulikia vipi kisheria. Vile vile huyu mtu nitadili naye.
Vema, utafanya vizuri ukifanya hivyo, maana utawasaidia hata wakazi wengine wa kijiji hichi.
Mimi kama mjumbe wa kijiji hichi cha halmashauri ya serikali ya kijiji hichi, nachosema huyu mtu ni hatari sana. Tena ni hatari, sio hatari kidogo. Kwa sababu wamama wakaenda kutafuta kuni kule, wamebakwa, wameuliwa, watu wakaenda kuangusha nazi, wakaenda kutafuta kukata labda mkaa kujitafutia riziki zao. Anapiga mapanga vijana hata wenye nguvu akimkuta labda polini anakata mkaa, anaangusha angusha nazi. Sisi wenyewe kijiji hapa tulikutanika, tukamtafuta huyu mtu mwenye panga, mwenye shoka, mwenye lungu, tumemtafuta kote, mwisho wake hatukuweza kumpata. Haikutosha, wilaya wakaleta nani, wakaleta askari, jeshi la polisi, wametafuta waende bunduki na nini, hawakumpata huyu mtu. Huyu mtu ni wa ajabu na ni wa hatari sana. Je, nyinyi ndugu zangu wawili mnaweza kujizatiti, mtaliweza?
Mjumbe, mimi naomba nikwambie kitu kimoja mjumbe, kwamba mimi kwanza namuamini sana huyu ndugu yangu ambaye ametoka kijiji cha pili amekuja hapa kwa ajili ya tukio hili tu. Sawa. Niamini mimi na huyu, mimi ni kutumia nguvu zangu na nguvu za huyu ndugu yangu, vile vile tukichanganya na vijana wa kwako hapa, hakika huyu mtu tutampata.
Bwana wewe mjui mtu wewe. Huyu mtu ni hatari sana.
Mimi mjumbe, labda nikutoe wasiwasi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutetea haki za kibinadamu, na nililozungumza hapa ndio lililotokea huko mjumbe. Nimekuja kwa sababu ya kutetea maisha ya kibinadamu. Hebu angalia, nimefanyiwa tukio moja la kutisha sana. Ameuliwa rafiki yangu mbele yangu, mbele ya macho yangu namuona. Kwa hiyo mjumbe, nakuhakikishia lazima nitakuja kumtoa roho kwa mikono yangu, na baada ya hapo mjumbe, ndio utakubali nini nilichokuja kukifanya ndani ya kijiji chako.
Basi sawa, tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja jamani.
Mbona ana vidudu vidudu?
Niko yapata mume wangu wa maji. Kisima cha bondeni kule.
Ah, mimi nitachoka sasa mambo haya.
Haya, mimi naenda kupika.
Sawa, fanya haraka haraka basi, nina njaa kweli.
Ah.